Milioni 1 anaanza kufanya biashara, anaenda mpaka mtaji unafika 200,000, anatoka hapa anaenda benki anakopa ile pesa, anafanya biashara anaporomoka tena, anaenda tena anakopa. Huwezi kukaa chini akajiuliza kwamba kwa nini mimi nafanya biashara na pesa nimeanza na mtaji wa kwangu umeisha. Kabla sijaenda kukopa nijiulize ni kitu gani kimepelekea pesa ambayo nilianza nayo milioni 1 imeisha. Kwa wengi hawaangalii hicho, ndio maana wanajikuta kwenye hali ya madeni, wanajikuta kwenye hali ya matatizo kwa sababu ni wafungwa, wamefungwa, hawawezi kufanya chochote katika ile hali ya uhalali. Kwa hana uhalali wa kufanya biashara. Ni afadhali kwanza utafute kutoka kwenye hilo gereza ndipo ufanye biashara.
Nilikuwa nasoma kitabu cha Kutoka.
Ndio.
Nikagundua wana wa Israeli waliishi miaka 430 katika hali ya utumwa.
Ndio. Ndio.
Miaka 430, maana yake walikuwa ni wafungwa wale.
Ndio.
Ni wafungwa ambao walikuwa wanafanya kazi isiyokuwa na faida.
Ndio.
Kila siku wako bize, wanafanya kazi, hawalipi chochote.
Wako bize, hawalipi chochote.
Sasa hivi wanaweza kawa wanafanana fanana, mtu ambaye anafanya vitu vinashindikana, anaweza kawa anawafanyia watu wengine.
Ya wanafanana kwa sababu na haya ndio maisha ya watu wengi sana. Kuna watu wako bize, wanaamka usiku wa manane kuanzia saa 10, saa 9, wanaenda kwenye biashara, wanafanya shughuli zao, lakini mwisho wa siku, mwaka wa kwanza, wa pili, miaka 20 hajawahi kujenga hata kibanda, baada amepanga. Maana yake huyo ni mfungwa na anawatumikia wengine.
Hapo kuna siri nzito hapo.
Ndio.
Kumbe ndio maana Yesu aligundua sasa. Akagundua kwamba kuna watu waliofungwa.
Ndio.
Maanake aliposhuka tu injili ya kwanza kwenye kitabu cha Luka anasema alisoma maandiko yale yale kwenye kitabu cha Isaya 61 haya ya kwanza, maandiko yale yale na ya pili na ya pili ya tatu, ya pili ya tatu na ya pili ya kwanza ya pili na ya tatu. Akasoma maandiko yale yale.
Yale yale.
Ehe. Sasa kumbe kuna uwezekano kwamba mfungwa yoyote, si lazima, unajua kinachochanganya watu wanafikiri kufungwa tuna vifungo hivi ni vifungo vile vya kuwekwa maswina ama kuwekwa sijui gereza lile la Iringa linaitwaje lile?
Gereza la Mlolo.
Mlolo.
Mlolo pale.
Kwamba unawekwa mlolo mle, unafungiwa mle ndani. Watu wanahisi ni hivyo. Hebu jaribu kuwaelezea vizuri hapo.
Tunaposema kwa habari ya mfungwa, ni wafungwa ambao wanatembea. Ni wafungwa ambao wako barabarani. Ni wafungwa ambao wanaishi. Wana mikono, wanafanya biashara, wanafanya kazi, lakini wanachokizalisha hakionekani kwenye maisha yao. Kumbe ni kwa sababu amefungwa. Kwa lazima ujiulize kwa nini mwingine anafanya kazi ile ile na anafanikiwa, lakini wewe unafanya vile vile tena kwa mbinu zile zile na kwa zaidi ya mbinu zile zile, lakini bado huwezi kufanikiwa.
Kuna mawazo potofu. Watu wanafikiri kwamba mtu ambaye amesoma, ambaye ana elimu labda ana degree moja ama ana masters, huyu anaweza akafanikiwa. Hivi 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 na mtu mwenye masters ama degree anaweza akafungwa?
Akifungu hiki, kifungo hiki, akiangalia mtu mwenye masters au degree. Hebu tuangalie Biblia kitabu kile cha Isaya ile sura ya 5 tena kidogo pale. Tuangalie Isaya sura ile ya 5.
Isaya 5.
Tutaona watu wengi pia, kuna watu wana elimu, kuna watu wamesoma, lakini bado wanaishi maisha ambayo ni ya nini? Ni ya ufungwa. Tuangalie pale Isaya. Ile sura ya 5, nitazame ule mstari wa 8. 13 anasema kwa sababu hiyo watu wangu wamechukuliwa mateka.
Naam. Kwa sababu hiyo watu wangu wamechukuliwa mateka.
Unaona? Watu mateka kwa kukosa kuwa na maarifa.
Kwa kukosa kuwa na maarifa.
Kwa hii si kukosa elimu, wamekosa maarifa.
Kuna utofauti wa elimu na maarifa.
Na maarifa. Maarifa mara nyingi yanatoka kwa Mungu. Elimu tunapata kupitia wanadamu.
Tunaiga.
Tunaiga kupitia wanadamu.
Yaani tunajifunza akili za watu.
Yes.
Kumbe elimu na yenyewe ina upungufu fulani.
Elimu na upungufu, kwa sababu elimu kazi yake ni kuboresha maarifa ambayo tayari Mungu amekupa.
Ambayo Mwenyezi Mungu amekupa.
Yes.
Kwa hiyo kuna watu ambao wamepewa kuboresha vile walivyonavyo, matokeo yake wanafanyia vile walivyopewa, ile elimu ya kuwaboreshea vile walivyonavyo, wanashindwa kufanyia yale maarifa ambayo Mwenyezi Mungu aliwapa.
Wanashindwa. Ndio maana Biblia inasema hapa, ngoja tumalizie pale. Anasema hivi, kwa kukosa kuwa na maarifa, na watu wenye cheo wana njaa, na wengi wao waona kiu sana.
Watu wenye cheo wana njaa,
Unaona? Watu wenye cheo, wewe
Hapo kazi ya msumari.
kuna watu wana vyeo, wana nafasi fulani serikalini, ni viongozi.
Mimi
Mimi namfahamu kuna mheshimiwa mmoja anatembea kwa miguu, lakini aliwahi kukaa bungeni kwa zaidi ya miaka 10.
Usimtaje.
Kwa sababu watu leo anatembea kwa miguu na ndala.
Na anatembea kwa miguu kabisa. Na ndara.
Anasema watu wenye cheo, maanake ni watu wenye nafasi yao, watu waliosoma, watu ambao wana elimu, wana degree moja, degree mbili, wana PhD, lakini wana njaa.
Wana
Maanake wanateseka, wana kiu.
Kwa nini?
Wanajivunia maarifa, elimu zao, lakini wakakosa maarifa ya kiungu.
Yes. Yamekosa maarifa ya kiungu.
Oh.
Na ndio maana elimu sasa inashindwa kutatua yale matatizo walionayo, wanajikuta katika mazingira kama hayo. Kwa wamefungwa, haijalishi una elimu huna elimu, utaingia kwenye kifungo tu. Ni mpaka utakapopata maarifa ya kimungu ndiyo ambayo yatakutoa kwenye kifungo hicho. Na ndio maana tunawakaribisha watu sasa kwamba wanapokuja kufunguliwa, maana kufunguliwa maana yake nini? Ni kupokea kwanza ile maarifa ya kimungu yatakayobadilisha maisha yako, yatakayo kuonyesha ni wapi ambapo kuna shida, ili uweze kutoka kwenye ile hali. Uweze kuendelea kufanya mambo yale yale ambayo huna matokeo yote, ukasema uko salama. Upo kwenye kifungo. Yeah.
Nimekuwa nafuatilia kati ya watu ambao wana mateso kupita kawaida ni watu ambao wamesoma, wenye elimu.
Ndio. Ndio.
Na nikachunguza sana, nikajikuta nilienda mbali zaidi, yani mtu anafanya kazi miaka 30, kila siku anafanya kazi. Na niliwahi kufundisha somo moja linaitwa Babylon Spirit. Niliwahi kulifundisha lakini sitataka kulirudia leo. Hii system ya ulimwengu wa Babylon ndio inayosumbua watu wengi. Yaani mtu unapimiwa chakula, unapimiwa namna gani utalala, unapimiwa uzae watoto wangapi, unapimiwa uishije, bila kufikiri kwamba unatakiwa kuwa na elimu ya kimungu zaidi. Mwisho wa siku unajikuta unaishia umaskini. Kwa sababu kama unapata mshahara, mshahara ule umepimwa. Ndio hapo sasa anasema amewaona watu wenye vyeo wakilala njaa. Kwani kwa sababu ana elimu nyingine ya kimungu zaidi, kwa sababu ule mshahara unaopewa umepimwa. Nitanukuu maneno ya mtu mmoja, ni kiongozi mmoja aliwahi kuwa waziri, aliwahi kuwa waziri, ni mtu kutoka Musoma. Alisema hakuna aliyewahi kutajirika kwa kupitia mshahara.
Haiwezekani.
Unaweza ukaona. Hakuna aliyewahi kutajirika kupita, kama atatajirika kwenye mshahara maana yake ni mwizi huyo. Sasa tunaanza kupata somo sasa. Kinachotabisha watu ni nini? Kwa sababu wamekosa maarifa. Hebu jaribu kuongea vizuri hapo. Maarifa haya ya kimungu wafanyeje?
Wacha nizungumze tena, nikupe nitoe andiko lingine kwa msikilizaji anayesikiliza. Unajua tunapozungumza vitu kama hivi, watu wengine wanasema hiki ni kitu gani? Hebu wacha nitoe. Biblia imeweka wazi kila kitu. Nitasoma tena kwa haraka sana kitabu kile cha Mhubiri, ile sura 5, ule mstari wa 12. Anasema kuna balaa mbaya sana niliyoona chini ya jua, nayo ni hii, mali alizoziweka mwenyewe kwa kujinyima, na mali hizo zimepotea kwa bahati mbaya, naye akiwa amezaa mwana, hamna kitu mikononi mwake. Unaona Mhubiri anasema balaa mbaya. Sasa ile 15 anasema hivi,